Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi pia nimshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote ambao mmefika siku ya leo hapa Mlima wa Moto. Amen. Kama alivyotangaza askofu wetu na mwangalizi wa makanisa ya Mlima wa Moto Tanzania na nchi za mbali, ya kwamba leo kila mtu ambaye aliingia hapa akiwa hana kibali amepata kibali. Nyota iliyofifia imeangaza tena. Aliyekuwa hatambuliwi atakwenda kutambuliwa tena kwa jina la Yesu. Neno hilo liamini, lishike. Lakini sifa na ibada iliyofanyika leo ilikuwa ikimpa Mungu utukufu. Yamkini wengine walitarajia waone liturujia ya dini. Roho wa Bwana alitaka ibada iende kama ilivyoenda, na Mungu tumeugusa moyo wake na ametenda mambo makubwa, mtakwenda kuyaona kwenu. Na wengi wenu mtakuja kushuhudia mambo makubwa zaidi ya haya mlioshuhudia leo. Kwa hiyo niseme tu neno moja, mahali ambapo Mungu amekutendea usiache kurudi kumtolea Bwana shukrani. Wakoma walikuwa 10, wakaponywa wote, lakini 9 wakadisapia, lakini Msamaria mmoja alirudi kuja kumshukuru. Na ndo ule wimbo askofu alikuwa anaomba urudiwe sana kuimba, kwamba mmoja tu alirudi kuja kumshukuru, na alipomshukuru akamwambia, enenda zako, imani yako imekuokoa. Yaani yule si tu aliponywa, lakini pia akaokolewa. Kuokolewa maana yake alikuwa covered, magonjwa hayana nafasi tena kwake. Wale wengine 9 inawezekana magonjwa yalitoka, baadaye akarudi kwa sababu tu ya kuja kushukuru. Kwa hiyo nikuombe uliyekuja hapa, Bwana ametenda jambo, usikae huko kimya, njoo nyumbani mwa Bwana. Askofu anapatikana, yuko hapa kwa kila mmoja ambaye anahitaji kuonana naye kama hivi mnavyoona. Sehemu nyingine aliongea baba mmoja jana, nyie mkuwepo, wiki iliyopita, kwamba anashangaa hapa tunaita maombezi na watu wanakuja wanaonana na askofu bure, na ndivyo ilivyo, ni bure. Sehemu nyingine nyinyi ni mashahidi, mnakwenda mnatakiwa utoe hela ndio uonane na mtu kama mtumishi, utoe kiasi fulani ndio uonane na mtumishi, lakini hapa tunamtumikia Mungu aliye hai, tumepewa bure, tunatoa bure. Sadaka yako ya hiari tu unaitoa kwa moyo wa kupenda kwa Bwana kama sehemu ya utaratibu wa kutimiza nini? Ibada. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kikubwa sasa hivi ni kuwaombea, yani kuwakabidhi mbele za Bwana, ili mtakapotoka hapa neema mlioipata leo isipotee, ikaweke kumbukumbu, ujue kabisa hiki Bwana alinitendea kupitia madhabahu ya Mlima wa Moto, na utarudi hapa kumshukuru Bwana. Amen. Basi nikuombe usimame. Kuombe usimame, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Mungu aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza Bwana kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwa ajili ya kundi kubwa hili limetoka mahali mahali, limetoka mahali mahali, e Bwana, kwa ajili ya kuja kukuabudu, kwa ajili ya kuja kusikia ile sauti ambayo Bwana ulimsemesha mtumishi wako Bishop Rose Mgeta wa kanisa na madhabahu hii ya Mlima wa Moto. Mungu, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua. Uliowasemesha hawa mama, uliyesemesha vijana, uliyesemesha wababa, uliyesemesha wadada, wakubwa kwa wadogo, nao wakaingia nyumbani mwako e Bwana. Baba, asante kwa ajili ya upendo, asante kwa ajili ya uaminifu. Mungu, tazama sasa Bwana, tunawaachilia mikononi mwako wanapotoka mahali hapa Bwana, neema yako iende pamoja nao, ukawatunze. Miujiza waliopokea Bwana isiibiwe na shetani, katika jina la Yesu Kristo. Wakaone nyota zao zilizong'aa, wakaone nuru ikiwaangazia, wakaone vipawa, wakaone vipaji, wakaone baraka, maana nyota zao zimeangaza tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante e Bwana kwa sababu wanaondoka na ushindi. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki. Wewe ndiye Mungu wetu unaishi milele. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Bariki sana, mwende na baraka za Bwana. Bwana awapiganie na kuwatetea katika jina la Yesu. Amen. Asanteni sana.
Amen.
Amen.